Iwe ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wakati huu na majira kama haya, nimekuja na ujumbe unaosema uwe hodari. Kwa nini nasema uwe hodari? Nasema uwe hodari kwa sababu aliye hodari siku zote yeye ni mshindi. Lakini kabla sijaendelea na somo, wacha nikamwombe Mungu kwa dakika chache ili tuendelee na somo letu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu na majira kama haya. Ee Bwana, watoto wako tumekuja kwa ajili ya kujifunza maneno yako juu ya uhodari, juu ya uhodari wa mambo yote ya kimwili na kiroho katika jina la Yesu. Ninasogeza wote, ee Bwana, mikononi mwako. Ee Bwana, ukawabariki, ukafungue fahamu na masikio ya rohoni, watakaposikia neno lako Bwana, wapate uzima katika jina la Yesu. Amen. Basi baada ya maombi hayo, tuendelee na somo letu. Tutaenda kuongozwa na kile kitabu cha Waefeso ile sura ya 6 na ule mstari wa 10. Nitaenda kusoma pale tuangalie Mungu anasema nini juu ya kitabu hiki cha Waefeso. Mstari wa 10 nasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema hatimaye tuzidi kuwa hodari katika Bwana, hatimaye tuzidi kuwa mashujaa juu ya kupambana, juu ya kupigana na majeshi ya pepo wabaya na wakuu wa giza na ufalme wa shetani. Usipokuwa katika uhodari, hutaweza kupambana na majeshi ya pepo wabaya, hutaweza kupambana na wakuu wa giza. Kwa sababu gani? Anatuambia hivi, anatuambia kwa sababu iko vita, anatuambia kwa sababu kuna upinzani wa kiroho, kuna upinzani wa kimwili. Ninaposema upinzani wa kiroho, kuna upinzani unaojitokeza kumnyima mtu nafasi ya kuweza kumtafakari Mungu, na mwingine ambaye katika mwili anaweza kuta anahusika kwenye eneo la biashara. Sasa anapohusika kwenye eneo la biashara, iko vita. Asipopambana ile biashara hata ifanye ipasavyo, au anaweza akapata hasara. Kwa hiyo Mungu anatushauri tuwe hodari, tuwe hodari, hatimaye tuzidi kuwa hodari katika kutafuta uso wake, katika kumcha yeye, maana hapo ndipo tutaona ushindi unaonekana. Tusipoendelea katika mapambano haya, hakika tutabaki katika hali ya umaskini wa kiroho, tutabaki kwenye hali ya umaskini wa kimwili, tutabaki tukihangaika, tutabaki tukilalamika. Na anatushauri pia tuweze kuvaa silaha, tuweze kuvaa silaha. Manake unapokuwa mpambanaji lazima uvae silaha, lazima uzivae silaha zote za Mungu ili uweze kupambana naye, ili uweze kupigana naye, ili utoke kwenye shida, ili utoke kwenye matatizo. Huwezi pasipo kupambana, hutaweza chochote. Kwa baada ya kusema maneno hayo, niende kuomba na wale watu ambao tayari wamekwisha choka, wengine hawajiwezi kabisa, lakini kupitia somo hili la wakati huu Bwana ataenda kufanya jambo. Baba, katika jina la Yesu, ninasogeza watoto wako mikononi mwako, ninasema asante kwa ajili ya neno lako. E Bwana, ukawatie nguvu ambao hawajiwezi, Bwana Yesu, na ukasema kwamba aliye dhaifu na aseme yeye ni hodari, katika jina la Yesu Kristo. Peleka msaada wako Yesu, peleka msaada wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Uwasaidie Bwana, ukawapiganie Bwana ambao wameshindwa kupiga vita. Peleka malaika zako Bwana, wapeleke msaada katika jina la Yesu Kristo. Uwafanye kuwa hodari na sio dhaifu tena. E Bwana, nenda kawafungue waliofungwa katika jina la Yesu, waliofungwa na nguvu za giza, waliofungwa na mapepo, waliofungwa na majini katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, ninakutukuza. Asante kwa sababu umewafungua, asante kwa sababu umewaponya katika jina la Yesu Kristo. Amen. Usisahau kulike, usisahau na kucomment juu ya somo hili. Mbarikiwe na Bwana Yesu.